Na wana ule mchanga ambao umesafirishwa nje.
Na hapo ndipo tunaibiwa tena.
Hapo
Tena pale.
Subiri sasa bwana.
Sasa hapa amechokoza, unajua kwa sababu gani?
Sasa
ndio maana nimeanzia kwa sababu
Kwa sababu katika ule mchanga unaosafiri kwenda Japani, ngoja nikwambie, una silver, una titanium ambazo wangeweza kuzi na copper.
acha basi, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, sikiliza. Sawa. Sawa. Hauwezi kuza structure hapa kwa sababu sasa kiwanda kiko wapi?
Ni temperature ya 1500 tu, wangetengeneza mafinance. Kwani ninyi hamwezi? Watanzania kweli hapa tumeshindwa kutengeneza finance ya kuhiti temperature ya 1500 ambayo ndio boiling point ya silver, ya copper. Yakawa yanatoka tu huko kama maji.
Tunaweza,
Sasa kwa nini tusi invest hivyo tunacha alafu wa Japani wale wakishasaidia, na mimi wameshanisaidia hapa hospitali kidogo shilingi milioni 200 ni peanut ya hizo wanazo extract kule.
lakini
Silver is very expensive, titanium inatengenezea ndege, ila tuibiwe tu hivyo hivyo mpaka siku ya kufa tuta fomu ya nini?
Chukua fomu basi. Unajua ninachosema.
Haya elezea.
Ambayo
Hebu nieleze.
kwa tunachokifanya
Mimi watu watanimia meno.
Wapo wafuasi.
katika ni tu kwa sababu nijua baadaye utakuja kwenye mchanga na dhahabu. Geita wana product moja tu ambayo wao wanatoa mikufu.